Kikubwa nachokiona ni swala zima la wachezaji kujua jukumu walilokabidhiwa la timu ya taifa, lakini nafasi yetu katika kutaka kwenda kwenye kombe la dunia. Kuteua kikosi ni jambo jingine, maandalizi ni kitu kingine, commitment ni kitu kingine. Kwa hiyo kama commitment level itakuwa ya kutosha, then uteuzi wa kikosi unakuwa na thamani. Kwa hiyo mimi nasema mwalimu ndio yule yule ambaye tumeona ametupeleka Kenya tuka qualify, walao tuna mechi na Sudan, lakini bado kwenye timu ya taifa ni mwalimu mgeni ambaye amekuwa na misimu miwili mitatu katika nchi hii. Kwa hiyo ninaamini uwezo wa Ndayiragije tunaufahamu, leo yuko Azam. Kwa mantiki nyingine ni kwamba wachezaji watatakiwa kujitahidi kwa haraka sana kumwelewa.